Naitwa Philemon Msuya na leo ni siku muhimu sana katika programu yetu ya Pure Growth Fund. Hii ni siku ambayo tunakuja kuongezea nguvu kile kitu ambacho serikali ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ameanzisha. Ukiona kutokea kwenye kilimo rates za benki zimeshushwa, sisi tunakuja ili kuongezea nguvu kidogo kusukuma renewable energy pamoja na agriculture value chains ili kuweza kumkomboa huyu mwananchi wa Kitanzania. Tuna mambo mengi kuanzia kwenye samaki kuoza kule Ziwa Victoria kwa sababu wanakosa kuzikausha vizuri. Tuna maparachichi yanahitaji cold facilities. Sisi tumekuja ili kuongezea teknoloji ya renewable energy na kuweza kusupport hizi value chains zote ili kuongeza ufanisi, kuongeza kipato cha mwananchi na kuweza kusapoti kazi ambayo serikali ya sita inaifanya. Kwa kifupi, tunashukuru sana support ambayo tumepokelewa kuanzia ofisi ya TAMISEMI, tumepokelewa na Wizara ya Kilimo, tumepokelewa na Wizara ya Nishati. Kwa kifupi ni asilimia kuanzia 50 na kuendelea ya mazao yanayozalishwa kwa bahati mbaya yanaharibika. Na hii ni kutokana na kutokea kule kwenye chanzo chake mpaka yanavyofika sokoni. Na kwa research tumekwisha kuwepo na wadau wengi, tumefanya zaidi ya mwaka mmoja kuangalia sector by sector, tumeangalia technology by technology. Tuna uhakika na kwa support ambayo serikali kupitia TAMISEMI imekuwa ikitupatia ili tuweze kukamilisha research zetu, tuna uhakika solution zipo, ila zinahitaji hela kidogo ya wafadhili ili kampuni ziweze kuinunua kwa gharama ndogo. Na kazi yetu kubwa ni kupunguza gharama ya kununua technology ili iweze kupunguza sasa huo uharibifu.
Thank you all. My name is Andrew Lobis. I work here at REAP. I'm the lead expert for energy access. REAP is an NGO based in Vienna, Austria, and our mission in the world is to increase energy efficiency and energy access. And we do this through several programs in many different countries across both Africa, Asia, and other areas of the world. We are very excited to have today be the launch of our Pure Growth Fund. Tanzania is the first country of launch of the Pure Growth Fund program, which focuses on productive use of renewable energy in agri-food value chains. We're extremely excited by the opportunities offered here in Tanzania and very excited to have this be the first of what we hope to grow into a multi-country program. The Pure Growth Fund targets productive use of renewable energy in different value chains across Tanzania. We're looking at 5 main verticals of technologies, those that increase productivity, those that are involved with cold storage. We're looking at processing and value addition. We're looking at e-mobility technologies involved in the agri-food space. And last but not least, we're looking at bioenergy. So we believe that through combination of these technologies, we can help Tanzania, we can do our part to help Tanzania reach its national goals for agriculture and for economic development, especially in the rural regions. We have been very, very delighted to see the response given to us by participants in the market. We have been able to have events in Arusha, in Zanzibar, and we're finishing here in Dar es Salaam for our official launch. And we've seen a lot of interest from the market, a lot of very eager firms, private sector organizations, and non-governmental organizations that are committed to the development of Tanzanian agriculture, and we're very much looking forward to working with them in the near future.
Is Kumbai Makanza. I'm a senior specialist focusing on renewable energy finance for REAP. REAP is an international NGO focusing on supporting renewable energy businesses in across the globe. And here we're here today to launch the Pure Growth Fund, a new initiative looking at supporting clean energy businesses and agribusinesses within Tanzania. So the program is going to be 3 years. This is going to support the businesses to grow. So this is going to give them enough time to bring the equipment and to provide and to ensure that there's the impact needed. So this is a long-term program. So we want to work hand in hand with the businesses to achieve the impact that Tanzania requires.
How many?
Yes, so we're looking at supporting anywhere between 5 and 10 energy businesses, sort of depending on the size of the program. So we have allotted 2.5 million euros for this program to support businesses across Tanzania. And all of these businesses will be getting between 250,000 and 1 million euros each. We have what we call windows. This is the first window. This window is going to be open from the 21st.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na cover lake ambalo ni gumu ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.